Karibu sana, karibu sana wana JTM na wale wote wananitazama kwenye runinga, kwenye Facebook, kwenye YouTube na kwenye social media zote. Mimi ni Apostle Peter Manyuru wa huduma ya mafundisho ya Yesu Kristo ama Jesus Teaching Ministry, na kukaribisha kwenye tangazo la Jumapili ya hii wiki. Itakuwa ni special Sunday ya kuinua madhabahu na kudedicate maadui, na katika Jumapili hii kutakuwa ni ibada maalum ya kupambana na zile maroho zinaitwa monitoring spirits, yani maroho ya kuchunguza, yani zinaitwa monitoring spirits. Kuna watu wengi wamefungwa na hizi maroho za monitoring spirit, na kwa hivyo Jumapili hii naenda kuinua madhabahu kinyume na madhabahu zote za monitoring spirit na kila madhabahu za waganga, za wachawi, za manabii wa uongo na madevil worshippers. Na vile Daudi aliinua madhabahu kwa sababu ya tauni kwenye kitabu cha 2 Samuel chapter 24 verse 24 na 25, tunaposoma pale verse 15 kwamba watu walikufa 70,000, na ili kumaliza hii roho ya kifo, ili kusimamisha hii roho ya kifo, ili kusimamisha kifo isiendelee ama kusimamisha shida isiendelee, ilibidi Mungu aambie mtumishi wake Daudi ainue madhabahu. Na baada ya kuinua madhabahu na kutoa sadaka katika yale madhabahu, Biblia inasema kwamba Daudi alitoa sadaka, maana aliambia Arauna kwamba siwezi mtolea Mungu sadaka ambayo hainigharimu. Yaani sadaka kuinua madhabahu ni ile sadaka ambayo inakugharimu, na unapogharamika Mungu anajibu kwa moto, maana Mungu hapendi sadaka ambayo ni hafifu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Malachi chapter 1 inasema kwamba mnatolea sadaka ambayo imekufa macho, ambayo imelemaa, ambayo ni hafifu. Jaribu upatie liwali wako uone kama atakubali. Kwa njia nyingine, Daudi alikuwa anafuata neno la Mungu, na Biblia inasema kwamba the more you give the more you receive. Na baada ya kutoa ile sadaka na kuinua madhabahu, Biblia inasema ile tauni iliisha. Na ndio maana Jumapili hii laana zote zinaambatana na zile zinaitwa monitoring spirits. Monitoring spirit ni zile maroho zinakutazama, zinakufuata, zinakuandama. Na Jumapili hii nataka nikuambie maadui pamoja na hizi maroho zote zitaisha katika jina la Yesu Kristo. Watu wengi katika umaskini, ufukara, madeni, chochote unapanga kufanya mchawi tayari anajua. Chochote unapanga kufanya shetani tayari anajipanga ili kumaliza. Unaopanga kwenda interview, kuna zile maroho zinakumonitor. Kabla hujafika interview tayari zishaingia yule boss, na tayari unapofika huko anakuchukia. Na ndio maana unakuta kwamba kuna watu katika ndoa, lakini kwa sababu ya monitoring spirit ambazo zinakuja kwa njia ya spiritual husbands, na hizi ni maroho zote. Wengine unakuta kuna katika nyumba yao kuna zile siafu, kuna zile cockroaches, yani zinatumwa kwa njia ya kiroho. Hizi ni nguvu za majini, na kwa sababu ya hiyo hawabarikiwe, hawaendelei. Ndio maana Jumapili hii tutainua madhabahu against monitoring spirits. Hiyo umaskini itaisha, hiyo ufukara itaisha, hizo laana za ndoa zitaisha, hizo maroho za majini zinayokuandama hautaona tena. Kwa Misri unaowaona hautawaona tena. Baada ya Jumapili maadui zako wote watashindwa, watasambaratika, wale watakufa watakufa, maana Biblia inasema usiache mchawi aishi. Ndio maana Jumapili hii tuna dedicate maadui, tuna dedicate maadui. Kama ni mbaya ni mbaya, maana 90% ya shida za watu zinatokana kwa sababu ya maadui ambao wamejipanga ili usiendelee. Kuna mtu alisema hautabarikiwa, mwingine alisema hautaoleka, mwingine alisema utaoleka ama utabarikiwa on my dead body. Yani mtu anasema bora ninaishi hapa duniani, hautabarikiwa mpaka nikufe. Yani inamaanisha wewe unangojea mtu akufe ndio sasa uanze kubarikiwa. Na ndio maana watu wengi wanapata maajali, ndoa zinavunjika, mtu anapata kazi leo kisha amepoteza, anapata pesa ya biashara, kesho biashara imeisha. Mtu anapewa pesa leo kuanza biashara, anakuniwa. Yani ni misfortune one after the other kwa sababu ya monitoring spirit. Na ukaribisha Jumapili, njoo tupambane na hizi maroho, njoo tuinue madhabahu. Jiandae na sadaka yako ya kuinua madhabahu. Najua Mungu atakuinua. Ya lazima adui wako, lazima Goliath wako aende Jumapili hii kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo karibu sana. Mimi naitwa Apostle Peter Manyuru. JTM is always more fire. Amen.